Mbwembwe kikiendelea ni kwamba chama cha Ford Kenya kimemuidhinisha rasmi mbunge wa Tongaren John Murumba Chikati kuwa katibu mkuu baada ya Chris Wamalwa kujiuzulu. Kulingana na wanachama, Chikati amekabidhiwa wadhifa huo baada ya wanachama kufanya mashauriano ya kina na kinara wa chama hicho ambaye pia ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Katibu mkuu huyo mpya ametangaza kwamba atahakikisha chama cha Simba kinapata ufuasi zaidi kote nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Chris Wamalwa ambaye pia alikuwa mbunge wa Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, alijiuzulu wadhifa huo wa ukatibu wa chama cha Ford Kenya baada ya kuteuliwa kuwa katibu mwandamizi katika wizara ya maji.
As a party, we must look at the trend. We must try to extrapolate. Are we going up or we're going backwards in terms of our numbers? And my chairman said it very clearly. So, Bwana Chikati, the ball is in your court. Our constitution is very clear that you must visit those branches, isn't it?
And as a Secretary General, my responsibility is one, to strengthen Ford Kenya beyond where it is now. We are going to move all across the counties in Kenya to ensure that in every county we have a strong base of membership which can enable Ford Kenya to be called a strong party in this republic.
Na mtazamaji.